Ayubu 14, twende haraka kwa sababu ya muda, tunaenda haraka haraka sana. Leo sitakuwa na maongezi mengi, tabidi nilisome kwa sababu tutarudia tena kwa njia ya vielelezo usiku.
Neno la Mungu linasema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke,
Nasemaje? Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke,
siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu.
sio nyingi, Naye hujaa taabu.
Yeye huchanua kama vile ua,
Huchanua kama ua,
kisha hukatwa,
kisha hukatwa.
Hukimbia kama kivuli,
Hukimbia kama kivuli, Wala hakai kamwe.
wala hakai kamwe.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 na mstari wa 15. Nyakati wa Kwanza 29:15 inasemaje?
Kwani sisi tu wageni mbele zako.
Wapendwa wanadamu, tu wageni, tu wageni mbele za Mungu
na wasafiri, kama walivyokuwa baba zetu wote,
na wasafiri, kama walivyokuwa baba zetu wote.
Ni kama kivuli siku zetu duniani.
Wapendwa, ni kama kivuli siku zetu duniani,
wala taraji ya kukaa hapana,
wala taraji ya kukaa hapana. Wapendwa marafiki, sisi tu wageni katika dunia hii. Tunasikia vyombo vya habari kama pale Uturuki, watu matajiri wenye magorofa mengi wamejenga majumba yao. Tetemeko la ardhi likaja likaangusha magorofa yote. Matajiri wa ulimwengu huu wakajikuta wako kwenye vifusi, ni maiti. Tumeonyesha matukio mengi ya siku za mwisho. Maisha ya mwanadamu ni mafupi sana sana. Siku moja nimepanda daladala, nimetoka kwangu naenda mjini, tumekaa kwenye viti, tunafika sehemu ya kushuka, konda anamwamsha mama mmoja, we mama, lete nauli. Alifikiri yule mama yuko hai, kumbe mama alishakata roho kwenye kiti amekaa. Kuja kumsukuma namna hii, mama anadondoka chini, ikagundulika kwamba amekufa. Baba mwingine kule nakokaa, tajiri, alikuwa ni mkurugenzi wa kampuni fulani, amejenga nyumba yake nzuri. Siku amezindua hiyo nyumba, kesho yake ametoka kazini, amekuja nyumbani. Kama kawaida, mama anamletea kahawa na vitafunio vingine, akisubiri chakula. Mempa kikombe cha kwanza kanywa, ameenda kukaanga vingine, anarudi akakuta ameshikilia kikombe kiko hivi. Anamuuliza, baba fulani, mbona iko hivi? Kimya. Wewe baba fulani, mbona uko hivi? Kimya. Anaweza kushangaa huyu mtu ukoje? Kwenda kumsukuma, anadondoka pamoja na kikombe.